I am the Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mjua mimi na support Ruto bila uoga kwa sababu kitu ya kwanza sikumpigia kura. Na mimi ndio nilipiga Ruto na mawe. Kwa hivyo saa hii napenda Ruto mtu mwenye nilipiga na mawe. Mtu mwenye saa hii analia ni mwenye alipigia Ruto kura. Kwa hivyo naambia mwenye alipigia Ruto kura, wewe ndio mwenye umbwa, aenda angalia venye nafunga umbwa yako na nyororo. Mimi sasa hii ndio niko na moral sana ya kupigia Ruto kura mara mbili, 2027 na 2032. Wewe nawe una complain na Ruto ni mbaya. Umejua sasa hii watu wanasema ati oh, William Samoei Ruto ni mbaya, na William Samoei Ruto hata ajibiane na nyinyi. William Samoei Ruto yeye akisimama juu ya gari anasema mkienda Christmas mrudi, mtapata kama hii barabara sasa hii ni carpet. Hawezi jibiana na wajinga. William Samoei Ruto hawezi jibiana na wajinga. Ati mtu anafikiria ati unakuja hapa umekosa kazi, umekuja hapa Jacaranda unaongelesha microphone, ati jioni uone Ruto kwa nini? Kwa Citizen haikujibu. My friend, Ruto hana hiyo kazi. Mshaambiwa watu wenye Ruto anauanga anajibu, watu watatu Kenya mzima. Kama we si mmoja wao, mtu wa nne mwenye Ruto anaweza jibu ni mimi, kwa sababu mimi ndio Prime Minister Kenya and abroad. Mimi ndio at least mimi ndio nachukua zile data za huko nje nikileta hapa Kenya. Without mimi hakuna mtu mwenye Ruto anajibu. Kwa hiyo mimi nasema hivi, mtu anaongelea mambo ya Adani. Ukitaka kuongelea mambo ya Adani, kwanza mwenye anataka hiyo mada hapa kwa bunge, peleka hiyo mada India. Adani tushakona amepelekwa India. Wewe ukitaka kuongelea mambo ya Adani kuwa Muhindi, mapua yako tuone ikiwa inafika hapo kwa mdomo yako, enda ongelea Adani India. Mtu mwenye hapa Kenya watu watatu ndio wanafaa kuongelea Adani. Kitu ya mtu wa kwanza huyu Esther Passaris, huyo ndio Muhindi mwenzake. Aongelea Adani. Wewe ni Muhindi unaongelea Adani? Adani tushamkon. Sasa hii mwenye tumetuma aenda ongea na Adani ni Oscar Sudi mwenye hajui Kizungu. Adani anaongea Kizungu, Oscar Sudi ako tu hivi. Kwa hiyo wamalizane na Oscar Sudi. Wewe unaongelea Adani kama nani? Ati mtu anasema ati Adani sio alichukua alinunua airport. Wewe umewahi hata uko na waya ya baiskeli? Mtu hajawahi panda ndege na anaongelea airport. My friend, siuongelee waya ya baiskeli.
Eyawa.
Wacheni kusumbua William Samoei Ruto.
Yes.
William Samoei Ruto ndio president. Mimi sijawahi ona. President mwenye anaweza call na Adani.
Hey.
President mwenye anaweza fukuza Rigathi Gachagua.
Hey, wote.
President mwenye anaweza fanya Rigathi Gachagua konde.
Ruto.
My friend, mimi napenda Ruto kama Yesu wangu.
Ndio hiyo wa pili.
Mimi bora tu Rigathi Gachagua anaweza konda.
Hey.
Mimi niko sawa.
Tumbo hizo.
Mimi bora Rigathi Gachagua anaweza konda. Hata nilale njaa wiki mzima.
Eyawa.
Mimi niko sawa. Ni kuomba tu na kusujudu.
Nitakula tu mahindi.
Kwa hivyo mimi nasema hivi. Watu wengine hapa nasikia wanasema ati oh, kuna chama imeletwa hapa inaitwa TB, inaitwa aje?
Ati
Ati TB. Tialala, sijui whatever. Nataka niwaambie, hao ni watu waoga.
Hey. Woga.
Kama Ruto ndiye ameingia ODM, wewe naye unatoroka.
Ruto mwenyewe, Ruto.
2027 Ruto ndiye atakuwa na charasa wenye wataingia ODM.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Kwa hivyo sasa hii changamuka mapema mapema, uregister kwa ODM.
Fanye. Eh.
Time itafika hapa Kenya.
Eh.
Kama hujaregister kwa ODM, hata loan yoyote huwezi chukua.
Ndio hiyo, hata hauwezi.
Hata Hustler Fund huwezi pewa. Kwa hivyo register haraka haraka kwa ODM.
Ehe.
ODM ni chama ya William Samoei Ruto.
Ruto.
Yeye ndiye atasimama hapo mbele na rungu.
Ndio hiyo.
Mtu mwingine sasa hivi anasimama hapa anasema venye Ruto atashindwa na Kalonzo Musyoka.
Waje. Aje.
Kalonzo anaweza shinda, lakini nauliza hivi.
Eh.
Ati Ruto simame hapa, Kalonzo simame hapa, wanaangaliana tu hivi 30 minutes. Kalonzo anaanguka na kufa.
Na analia.
Wewe unajua macho ya Ruto wewe?
Kali.
Wewe unajua macho ya Ruto?
Simba.
My friend, mimi nawaambia Kalonzo Musyoka anaweza shinda, lakini ataletea watu watatu shida hii Kenya.
Hey. Kalonzo. Eh.
Mtu wa kwanza nani anaitwa nani yule Junior, nani Junior? Mutula Kilonzo Junior. Kwa sababu atakuwa na shida ya kuchukua matrela saba ya kuchukua ya kutafuta form 34A, form 34B.
Hey.
Kama Raila ndio mkubwa hapa Kenya na form 34A na form 34B hajawahi pata hadi wa leo. Kalonzo ataitafuta miaka ngapi?
Ndio hiyo. Hey.
Wacheni kudanganya baba ya mtu aenda shindwe.
Ndio hiyo.
Wewe kama unataka mtu wa kushindwa, enda ulete baba yako ashindwe na Ruto.
Ndio hiyo.
Wacheni kudanganya Kalonzo.
Tall Baga.
Kalonzo tunakupenda.
Ruto.
Kalonzo tunakupenda sana.
Ndio hiyo.
Na tunakuambia hivi, 2027 mwenye atasimama na William Samoei Ruto.
Eh.
Ni mbili, sheria ni mbili. Wewe ukisimama na William Samoei Ruto na ukose kutangazwa, unafungwa jela miaka 7.
Ndio hiyo sasa. Na kuweka ndani.
Kwa hivyo Kalonzo, kama unataka kwenda jela, maisha yako imekulemea, enda usimame na William Samoei Ruto.
Ndio hiyo.
2027 sasa umejua unasema ati Ruto atashindwa.
Ruto anashinda.
Sisi Raila akishapata AU, tunarudi bungeni.
Ndio hiyo.
Tunaleta mswada, zinapita bungeni. Tunasema hii Kenya, mtu yote mwenye atasimama kura na ashindwe anafungwa miaka 7. Wajackoyah atakubali kusimama ashindwe, afungwe miaka 7.
Miaka 7 aje.
Na juzi ndiye ametoka Amerika jela. My friend, Ruto atakuwa president mpaka mshinde mchoke, mpaka mzeeke.
Mpaka azeeke, mpaka azeeke.
Sisi kama Raila atakuwa chairman wa AU, Kenya hata tunaambia Ruto auze hii Kenya yote, tuwachie tu Kisumu peke yake.
Na Kakamega.
Awache tu Kisumu na Kakamega peke yake.
Mahali ugali inatoka.
Na saa hii biashara zote tunataka kuharibu.
Ndio hiyo.
Biashara zinaenda Amerika.
Ndio hiyo.
Tukitoa omena kwa lake inaenda Amerika.
Amerika.
Majani chai zinaenda Amerika.
Amerika.
Tukupate hapo kwa hiyo ndege,
Mahindi Amerika.
uko na viazi waru na cabbage kubwa kubwa hapo.
Kubwa kubwa.
Ati umevaa koti inakaa kama ya Pepe Kalle.
Ndio hiyo.
Awilo Longomba.
Zimelala.
Mawe itakuchokesha hapo.
Ndio hiyo.
Hii Kenya ni ya kabila tatu. Waluhya, Kalenjin na Wajaluo.
Wajaluo.
Wakikuyu, endeni mfunge umbo yenu.
Ndio hiyo.
Kama mnataka Raila wasaidie, endeni mchange ID zenu zote, mletee Raila, atajipigia kura 2027.
Bas.
Bila hiyo tunauza Kenya, Wakikuyu warudi kwao TZ, waende wakuwe washamba.
Ndio hiyo. Bas. Waluhya tunabaki kwetu.
Mimi nashindwa na Kenya.